Ehe.
Umewahi jiuliza ni kwa nini wale vijana werevu mashuleni, wale ambao walikuwa werevu mashuleni, leo hii hawako mahali popote?
Mm. Mm. Na ni kwa nini?
Na wale ambao walikuwa saa zingine
Wana
wanaongoza kuanzia nyuma, wamechapwa na mwalimu, shule haingii, siku hizi wamefaulu katika maisha.
wamechapwa na mwalimu, hesabu haingii. Oi. Tena sana.
Umewahi jua ni kwa nini?
Why?
Wakati mwingine, wakati mtoto wako hakui number one, number one, number one, number one, wacha kumpiga huyo mtoto.
Mm. Mm.
Mungu anamficha watu wasijue huyu amebeba nini.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Yes.
Maana wakati mwingine kuonekana ukiwa mwerevu mapema ni kufichua nyota yako.
Unajua unatuchanua sana kama wazazi kwa sababu wazazi tuna believe ya kwamba huyu mtoto lazima akuwe number one, number one.
Ehe. Ehe.
Yaani tumelilia, mbona wewe ukuwe number one?
Mbona nani amekushinda?
Tunaanza kuwalinganisha na wengine.
Mbona nani amekushinda?
Mbona amekushinda?
Kwa hivyo wakati mtoto hajakuwa vizuri, unaona ni kama afai.
Ni nini umekosa? Mm. Mm.
Wacha nikwambie, huyo mtoto Mungu amemficha, hataki watu wajue nini amebeba.
Mm. Ehe.
Hebu angalia, wakati Yusufu alikuwa ameota ndoto, kabla hajaambia mtu yoyote, alikuwa anaishi na amani.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Alikuwa tu anaishi na baba yake. Babake alikuwa amempenda kama mtoto ambaye nimezaa katika uzee wangu, akawa amemtengenezea nguo nzuri.
Mm. Mm.
Lakini wakati ambapo Yusufu alitamka kile ambacho Mungu ameweka ndani mwake, vita vilianza.
Mhm. Vita vilianza.
Mpaka babake anasema, unamaanisha mama yako na mimi na ndugu zako tutakuabudu?
Yes. Yaani ni kama kusema ya kwamba walikuwa in very good terms before, lakini alipo mention hivi ya kwamba bas
Yes, walikuwa before. Yes. Alipo mention hivi, vita vikaanza. Sasa wewe utabaki na amani mradi hujazungumzia kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako.
Mm.
Siku nyota yako itamulika tu kidogo, pa!
Mm.
That is the day vita vinaanza katika maisha yako. Kwa hivyo watu wengi yale mambo ambayo wanapitia saa hizi ni kwa sababu unang'ang'ana na kitu kinaitwa war for destiny.
Yeah. Mm. War for destiny.
War for destiny.
Hiyo lazima ni note.
Na hiyo you must note that.
War. Yes.
War for destiny. Na hata hivi karibuni wakati tunaenda Mombasa, nitakuwa nazungumzia hiyo vita juu ya destiny yako.
Mm. Mhm.
Nitakuwa nazungumzia jambo hili sana kwa wale watu wa Mombasa ambao tunaingia huko hivi karibuni.
Mm. Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na tarehe tulibadilisha kidogo, ni kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4.
Mm. Mm.
Kwa hivyo watu ambao wanaelewa vizuri ni kwamba destiny yako ndio chanzo cha vita vyako, chanzo cha dhoruba yako.
Yes. Mm. Mhm.
Kuumwa kwako na kichwa ni destiny yako.
Ndio.
Wanataka tu uumwe na kichwa mpaka usiende kazini ili destiny yako iharibike, usomeshe watoto wako ili maisha yao iharibike.
Mm.
Kufutwa kwako kazi sio wewe unaangaliwa, ni watoto wako. Na ndiposa mtu ambaye ako hatarini sana, ambaye anahitaji maombi sana, na leo pia wakati tunakula Holy Communion tutawaombea, ni wamama wajawazito.
Mhm. Mm.
Maana umebeba destiny yako na umebeba destiny ya mtoto wako ambaye ako katika tumbo lako.
Mm. Ehe.
Uko na destiny mbili. Kwa hivyo mama mjamzito, tafadhali ukipata mama mjamzito, ni tabia mbaya ya kwamba mzee unasimama tu unakalia, hata kama ni hospitali ama kijana umekalia tu kiti na mama ameshika mgongo ni mjamzito na amekaa tu amenyamaza, inakaa adabu mbaya.
Yes. Mm. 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 Mm.
Hata amka, msaidie, acha aketi.
Mm.
Kuna destiny mbili hapa ambazo unalinda, unahifadhi. Unajua tatizo la Kenya ni kwamba wanasema, kwani akifanikiwa atakuwa amesaidia mimi, sasa atasaidia familia yake.
Yes. Mm. Yeah.
Wacha nikuambie, abebana mzigo wake.
Abebane na mzigo wake. Eh.
Wacha nikuambie, kwa kila mtu ambaye unasaidia na asaidia mwingine, asaidia mwingine, hiyo mambo itazunguka siku moja itakufikia kwa sababu ya wema ambao ulifanyia mtu mahali fulani.
Mm. Mhm. Mm.